Halo, karibu Simulizi Classic House ambayo imeanzishwa kwa madhumuni ya kusimulia mafanikio na changamoto wanazokumbana nazo watu mbalimbali katika maisha. Tunakukaribisha usubscribe chaneli yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Hii ni simulizi ya pili ya saluni ya Tishia Ndoa Yangu. Kwenye simulizi ya kwanza, Vivian Paul amekutana na Assumpta aliyekuwa mwanafunzi mwenzie wa shule ya sekondari ya Weruweru mkoani Kilimanjaro. Vivian ambaye amemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2015 amejikuta hana kazi ya kuajiriwa. Kwa sasa hivi ameolewa na ni mama wa nyumbani. Assumpta anafanya biashara ya saluni ambayo ipo eneo la Upanga jijini Dar es Salaam. Mafanikio ya Assumpta kwenye biashara ya saluni yamemfanya Vivian kutamani kuanzisha biashara ya saluni kama rafiki yake. Hebu endelea kusikiliza simulizi hii kufahamu yaliyotokea. Anaendelea kueleza Vivian. Kwa kuwa mume wangu aliafiki nia yangu ya kuanzisha saluni, tulianza matayarisho ya kuanzisha hiyo saluni. Kila jioni tunapomaliza kula chakula, tulikuwa tunakaa mezani na kutayarisha mipango ya kuanzisha saluni. Jambo la kwanza ambalo tulitafakari ni aina ya wateja wa saluni ambayo tulikuwa tunawalenga. Kwa nilivyoona hali ilivyokuwa kwenye saluni ya Assumpta, nilishawishika na mimi saluni yangu ihudumie wateja wa kipato cha kati na kipato cha juu. Jambo la pili ambalo tulitafakari na mume wangu ni kuchagua eneo la kufanya biashara. Tulikubaliana tuanzishe saluni eneo la Mikocheni. Tulidhani Mikocheni kuna wateja wengi wa aina ya saluni ambayo tulitaka kuanzisha. Anaendelea kueleza Vivian. Jambo la tatu ambalo tulitafakari ni kukadiria kiasi cha mtaji kilichohitajika kwa ajili ya saluni. Tuliomba ushauri kutoka kwa Assumpta kuhusu mambo yafuatayo. Namba 1, vifaa vya saluni vinavyohitajika. Namba 2, madawa na vipodozi yanayohitajika. Namba 3, mashine za saluni na vifaa mbalimbali vinavyohitajika. Na namba 4 ni bidhaa zinazopendwa na wanawake wakati wakiwa saluni. Mimi na mume wangu tulifanya makisio ya fedha zinazohitajika kwa ajili ya kupata leseni ya biashara, na vile vile tulifanya makadirio ya malipo ya kodi ya awali ya TRA na kodi ya pango la mahali pa kufanya biashara. Jumla tulipata makisio ya mtaji ya shilingi milioni 15. Anaendelea kueleza Vivian. Tulitafakari wapi tungepata hizo milioni 15 za mtaji wa saluni. Bahati nzuri, mume wangu aliniambia kuwa angechukua mkopo kazini kwake. Uamuzi wa mume wangu kuchukua mkopo kazini kwake ilikuwa ni faraja kubwa sana kwangu. Nilijikuta namrukia mume wangu na kumkumbatia huku nikimpa asante mara nyingi tu. Vivian anaendelea kueleza. Niliwaomba mawakala wanitafutie sehemu ya kufanya biashara eneo la Mikocheni. Hatimaye nilifanikiwa kupata eneo zuri la Mikocheni na kodi ya pango ilikuwa ni shilingi milioni 1 kwa mwezi ambayo inalipwa kwa mkupuo wa miezi 3. Nilifanya malipo ya pango la sehemu ya biashara na nilianza matayarisho ya kutengeneza sehemu niliyokodi kwa ajili ya biashara ya saluni. Vivian anazidi kusimulia. Nilitafuta interior designer mmoja maarufu jijini Dar es Salaam ambaye nilimpa kazi ya kudesign saluni nzuri ya kisasa. Baada ya siku 3 hivi, design ya saluni ilikuwa imekamilika. Anaendelea kueleza Vivian. Baada ya kujadili ile design mimi na mume wangu, tulifanya marekebisho kidogo na hatimaye tulikubali kuwa iwe design ya saluni yetu.
Hapo hapo tulimpa kazi yule designer kututafutia mafundi na yeye mwenyewe kuwasimamia kutengeneza hiyo saluni itakayolingana na design ambazo alitupatia. Anaendelea kueleza Vivian. Ndani ya wiki mafundi walimaliza hiyo kazi ambayo walifanya vizuri na tuliwapa pesa zao za ufundi. Kuanzia hapo nilijisikia raha kweli kweli kwa kutambua kuwa safari ya kuelekea kwenye umiliki wa saluni ya kisasa ilikuwa imeanza. Kuhusu manunuzi ya bidhaa na madawa ya saluni, Vivian anatueleza, niliwaza wapi ningeweza kupata bidhaa na madawa ya saluni kwa bei rahisi. Mara moja likanijia wazo kuwa ningeweza kupata bidhaa na madawa kwenye maduka yaliyopo Kariakoo. Vivian anazidi kueleza. Kwa hiyo nilianza kutengeneza listi ya bidhaa na madawa ya saluni ambayo ningenunua. Hapa nilipata changamoto kidogo, kwa kuwa sikufahamu ni aina gani za bidhaa na madawa yalikuwa yanahitajika kwa ajili ya saluni. Jambo lingine ni kuwa sikufahamu wingi wa kila bidhaa na madawa ambayo yalikuwa yanahitajika. Vile vile sikujua bei za bidhaa na madawa ya saluni, hivyo sikuweza kufanya makisio ya pesa inayohitajika kwa ajili ya manunuzi ya bidhaa na madawa. Anaendelea kusimulia Vivian. Baada ya kutafakari kwa muda, niliamua kupata ushauri kutoka kwa rafiki yangu Assumpta. Nilipata ushauri mzuri kutoka kwa Assumpta kuhusu changamoto zilizokuwa zinanikabili za bidhaa na madawa ya saluni. Jumamosi iliyofuata nilienda Kariakoo kufanya manunuzi ya bidhaa na madawa ya saluni. Nilipofika Kariakoo nilikuta maduka yamesheheni bidhaa na madawa ya saluni mpaka nilijikuta nimechanganyikiwa. Duka la kwanza kuingia tu nilianza kubabaika, na mwenye duka alifahamu hivyo. Mwenye duka aliniuliza kama ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kununua bidhaa na madawa kwa ajili ya saluni. Anasimulia Vivian. Nilimjibu mwenye duka kuwa ilikuwa ni mara yangu ya kwanza na nilikuwa naanzisha saluni mpya. Hivyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza ya kununua bidhaa na madawa ya saluni. Kwa hiyo sikuwa na uzoefu wa kufanya manunuzi ya bidhaa kama zile. Yule mwenye duka aliomba nimpe listi yangu ambayo nilikuwa nimeshika mkononi ya bidhaa na madawa ya saluni. Alipoangalia ile listi, alifanya marekebisho kwa kuongeza na kupunguza baadhi ya bidhaa na madawa. Vivian anazidi kueleza, kwa kweli yule mwenye duka alinisaidia sana kwa kunipa ushauri kuhusu aina ya bidhaa na madawa ambayo hutumika kwenye saluni. Baada ya kununua bidhaa na madawa ya saluni, nilijikuta pesa zangu zilikwisha na bado kuna bidhaa nilikuwa bado sijanunua. Kuona hivyo, Vivian anasimulia, niliamua nisitishe manunuzi ya bidhaa kwa kuwa pesa ilikuwa imekwisha. Yule jamaa mwenye duka aliniambia nisivunjike moyo, kwani sio rahisi kununua kila bidhaa kwa siku ya kwanza. Aliniambia kuwa nianze na bidhaa nilizokwisha kununua, halafu siku zinavyozidi kwenda nitaongeza bidhaa kutokana na matakwa ya wateja. Anaendelea kueleza Vivian. Nilimshukuru sana yule jamaa mwenye duka, nilibeba bidhaa zangu, nilikodi gari na kuchukua bidhaa zangu hadi kwenye saluni.
Kuhusu ununuzi wa mashine na vifaa vya saluni, Vivian anatueleza. Kuhusu swala la mashine na vifaa mbalimbali vya saluni, niliomba tena ushauri kutoka kwa rafiki yangu Assumpta. Nilipata ushirikiano mzuri tu kutoka kwa Assumpta na nilifanikiwa kununua mashine na vifaa karibu vyote kwa ajili ya saluni. Baadhi ya bidhaa nilinunua moja kwa moja kutoka kwenye maduka maalum ya vifaa vya saluni ambavyo yako jijini Dar es Salaam. Vifaa vingine nilinunua kupitia mitandao mbalimbali ya internet. Baada ya muda wa wiki mbili hivi, tulifunga vifaa na mashine mbalimbali kwenye saluni ambayo ilivutia sana kwa kuangalia. Kuhusu kuajiri wafanyakazi wa saluni, Vivian anatueleza. Kuhusu swala la kuajiri wafanyakazi, pia niliomba ushauri kutoka kwa rafiki yangu Assumpta. Hapa Assumpta aliniambia inabidi niwe mwangalifu kwa kuajiri wafanyakazi ambao ni wachapakazi na pia wawe waadilifu kwenye kazi zao. Ili kunisaidia, Assumpta alinipatia wafanyakazi wawili kwa muda wa miezi 3 wakati nitakapokuwa napata uzoefu wa kusimamia saluni. Anaendelea kueleza Vivian. Nilimshukuru sana Assumpta kwa kunipa msaada katika mambo muhimu yanayohusu biashara ya saluni. Mume wangu alikuwa mara kwa mara ananiuliza maendeleo ya uanzishaji wa saluni. Nilimjulisha kuwa mambo yote yalikuwa yanaenda vizuri. Vile vile nilimweleza mume wangu rafiki yangu Assumpta alikuwa ananipa ushauri mzuri kuhusiana na mambo mbalimbali ya saluni. Mume wangu alinipa hongera kutokana na hali ya mambo ilivyokuwa inaendelea kuhusu uanzishaji wa saluni mpya. Kuhusu upangaji wa bei za huduma na bidhaa za saluni, Vivian anatueleza. Baada ya kushusha bidhaa na madawa kwenye saluni yangu kutoka kwenye gari, nilirudi nyumbani kutafakari jinsi ya kupanga bei za huduma ya saluni na bidhaa mbalimbali ambazo nimenunua. Nilishindwa kuelewa nianze vipi kupanga bei. Kwa hiyo nilimpigia simu Assumpta kuomba tena ushauri ya jinsi ya kupanga bei za huduma za saluni na bidhaa ambazo zitakuwa saluni. Anaeleza Vivian. Assumpta aliniambia yeye alikuwa anazidisha bei ya kununua bidhaa mara mbili au mara moja na nusu ili kupata bei ya kuuza bidhaa. Kuhusu bei za huduma za saluni, Assumpta alinishauri nipite kwenye saluni zenye hadhi kama ya kwangu na nijifanye ni mteja. Wakati nikihudumiwa kwenye hizo saluni, niwe mwepesi kufahamu bei za huduma za saluni ambazo baadaye nitazitumia kwenye saluni yangu. Anaeleza Vivian. Niliona wazo la Assumpta ni zuri, kwa hiyo nilianza kupanga bei za bidhaa na saluni kama vile alivyonielekeza. Vile vile nilikwisha pita kwenye saluni kama tatu hivi ambazo zinafanana na saluni ambayo nilitaka kuanzisha, na hivyo niliweza kufahamu bei za huduma za saluni. Bidhaa na huduma vilikuwa vingi, na hilo zoezi la kupanga bei iliendelea hadi saa 3 usiku ndipo nilipomaliza. Sehemu ya pili ya simulizi yetu ya saluni ya Tishia Ndoa Yangu inaishia hapa. Kama una maoni kuhusu jinsi ya kuboresha simulizi zetu, Tufahamishe kupitia kwenye video hii au tuandikie kupitia WhatsApp namba inayoonekana kwenye video. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Asante kwa kuangalia video zetu za simulizi na karibu tena.